Shehe babu huyo. Gusa hapo. Babu. Anaongea. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-mauta rahatan lil-abdan. Rahatan lil-abdan. Wassalatu wassalam ala sayyidil insi wal jan wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsani, amma ba'd. Washehe zangu watukufu na Waislamu nyote na wasiokuwa Waislamu, hususan wale ndugu zetu ahli kitabu, wale mna mahaba kidogo, walatajidannahum aqrabahum mawaddatan lilladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Hao ndugu zetu wa karibu, washehe zangu nyinyi mwenyewe kaniseme, mimi mnanipa kuharibu leo na kupeni habari. Siwezi kumsimulia zaidi mpenzi wangu Sheikh Mangochi, lakini muda mrefu nilijuana naye 1961 kwa Sheikh Idi Kawia Dar es Salaam. Yeye anasoma soma mara Uganda mara nini, mimi niko Unguja. Sasa siku za kupumzika nikiogopa nikija huko wamachinga wataniambia, ah, si umeshajua basi kaa huku na kaa Dar es Salaam. Tukakutana kwa Sheikh Idi Kawia, lakini tukakutana vile vile kwa Sheikh Hassan bin Amiri msikiti wa Wangazija, wakati wakisomesha kitabu kimoja kinaitwa Mulhatul I'rab. Siwezi kumsimulia kama alivyo na wala sifikii daraja ile ambayo imesema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi. Sifikirii daraja hiyo, siwezi, maanake leo naiona nzito kama nimenipa jabali la Uhud kujitwika mgongoni na siwezi. Lakini mahama itakapokuwa, namtarajia kwamba Mungu atamkubalia yote ibada aliyoshughulika, na hiyo ndio sababu ya kuvuka katika bahari kubwa.
Amin.
Innal kabaira fil ghufrani kallamami. Kazi ya Mungu kubwa kabisa mnavyoona hili haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu, kwake nyepesi kabisa. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ndugu zangu, Sheikh Nuruddin ni mwalimu alikuwa na ndio kazi alikuwa anaipenda. Mimi nimefurahi yule alianza kusoma pale akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Tafsiri ya haraka haraka katika hadithi hii, mbora wenu zaidi ni yule aliyesoma Qur'ani, lakini baada ya kusoma akajua, na baada ya kujua akawafundisha wenzake, na baada ya kufundisha wenzake hiyo hiyo Qur'ani aliyotufundisha yeye, na yeye ikamfundisha, ikawa mwalimu Qur'ani kwake. Mungu wa ajabu. Bali si mtu.
Anaswali vizuri sana, ni sifa nzuri mtu kuswali, hasa akifikia kwamba hiyo sala, inna salata hiyo tanha anil fahshai wal munkar, imegeuka sasa kuwa mwalimu ya kumzuia huyo anayesali kutoa kufanya maovu. Na hapa katika kujua kwake akawafundisha wenzake, na yeye mwenyewe hiyo Qur'ani ikamfundisha akawa mtu mzuri. Sheikh Nuruddin yeye mwenzangu kafikia katika vyuo vingi sana, Saudia, Dar es Salaam, Lamu, wote Uganda na Sudani huko ndio chukulia mizigo ya uprofesa huko kule, ukikaa alhamdulillah kule Sudani. Lakini kitu kizuri kwake, kuna watu wengine wanakwenda kutembea sehemu mbalimbali, zile elimu za kumnufaisha mtu zile zinakuwa hazipatikani. Maanake
Simame sawa, tunyoshe mstari, tusiache nafasi. Inshallah Mwenyezi Mungu ataturehemu.